Assalamu alaikum. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza samli nyumbani kwa kutumia siagi. Unaweza kutumia siagi brand yoyote uliokuwa nayo. Mimi nimetumia grams 500 na unaweza kutumia kipimo chochote utakachopenda. Na muhimu kutumia siagi, kujua siagi nzuri ni siagi iwe ina fat content asilimia 14, yani 14%. Hii ni standard. Usitumie margarine. Margarine ina high water content, itakupa shida, yani itakuchukua muda mrefu na pengine hutopata samli nzuri. Kwa hivyo hapo nitaanza kuiyayusha kwa moto mdogo mdogo. Okay? Moto mdogo mdogo tutayayusha, na wakati wa kuyayusha, ukisha kuyayuka utapata three layers. Layer ya chini inakuwa ni milk solids, na layer katikati inakuwa ni fat ambayo itakuwa samli, na hii layer ya juu ni scum ambayo ni foam, tutaitoa pole pole. Okay? Recipe hii hasa leo nimeileta kwa sababu niliona mpishi mwenzangu yuko Europe anasema hapati samli sehemu alikuwa yeye nafikiri, na akaniuliza kama na recipe YouTube, nikampeleka YouTube, lakini mimi mwenyewe nilipoenda kuiangalia nikaona ni recipe ya miaka 10 nyuma na quality ya video pia haikuwa nzuri. Nikaona basi bora nifanye video nyingine niwaletee hapa, pengine naweza kuwa kuna wengine wenu mtapenda kujifunza kitu hichi. Kwa hivyo hapo naitoa kidogo kidogo kwa moto mdogo mdogo, yani bado inayayuka, imeshayuka. Na tukimaliza hapo ndo nitaongeza moto, niache ichemke, moto wa wastani. Okay, itachemka na wakati wa kuchemka nitakuwekeni hapo, mtaona na mtasikia zile milk solids zinakuwa zinajipika, na hiyo ndo inakupa ladha na harufu nzuri ya samli. Pia wanaita clarified butter kwa Kiingereza. Okay, kwa hivyo haya sasa, ngoja tuangalie.
Alafu zile milk particles zilizokuwa chini zile zitaanza kama kujipika, sio kuungua, lakini utaki ziungue, lakini ziwe kiasi brown, ndio utapata ile harufu na ladha ya samli. Unasikia sauti? Okay, zile milk particles chini zinajipika. Inaweza kuchukua muda huu, moto wastani, sio moto mkubwa. Inaweza kuchukua kiasi dakika 10, 15 hivi, inategemea na wingi wa siagi uliotumia. Okay, mi naendelea kutoa hii ya juu kwa sababu nataka samli yangu iwe nzuri, iwe crystal clear. Okay, hii sasa hivi ishaanza kutoa harufu nzuri. Kwa hivyo hapa mwenyewe unaweza ukasimama, lakini mimi nitaendelea kidogo mpaka nipate kidogo rangi ya brown chini, nipate harufu nzuri zaidi. Okay, ukitaka kujua rangi, unaona huku pembeni, sijui kama mnaona. Unaona rangi ya brown ishaanza kuform. Kwa hivyo hizi milk solid ndani zishakuwa zishaiva vizuri, lakini pia unaweza kuongeza rangi, lakini tafadhali usiunguze yani. Okay? Kwangu mimi hivi kiasi. Naendelea kutoa. Unaona sasa hivi milk solid zetu kidogo za rangi ya brown. Sasa hivi tutaichuja. Sasa hii ilikuwa vikombe viwili, utapata kikombe kimoja na nusu.
Kwa hivyo unaitia kwenye chupa sasa hivi, acha ipoe, na nimepata kikombe kimoja na robo tatu. Kwa hivyo nime lose kiasi robo kikombe, which is okay, kwa sababu kwa samli kiasi hichi naweza kutumia samli ya cheap ni dola 10, ya ghali mpaka 15, 20. Na hii nilikuwa nayo nyingine samli niliifanya last week, nilikuwa nafanya mkate wa ufuta, na ile scum huwa simwagi, naitumia kukandia pia chapati.
Hii samli yetu sasa hivi unaona sasa, kama unataka samli manjano inategemea na siagi unatumia. Kama siagi yako manjano sana, utapata samli pia manjano, lakini pia ukipika zaidi inaweza kupata ile rangi ya brown brown. Lakini mimi this is how I use it. Unaona tena nukia vizuri.
Kwa hivyo ile nyingine nilokuwa nayo nitaiyayusha niichanganyishe na hii. Asanteni sana, karibuni tena Aroma Of Zanzibar. Okay. Sasa hivi chupa hili kubwa litani last for a long time. Haya, nawatakia siku njema. Bye bye.